Barabara hii kwanza poleni sana, lakini nilipanga kwamba mpaka saa 2 ianze kupitika. Kwa bahati mbaya sana kule tunakochukulia mawe malori yetu nako yamekwama. Kwa hiyo tumeshanasua kidogo ili mawe yapite hapa, tufungue njia moja tuendelee na upande mwingine. Kama ambavyo wanasisitiza kwamba maji hayana urafiki na mwanadamu. Kama ana uwezo wa kusomba barabara, maana yake anaweza kusomba hata wewe mwanadamu. Lakini kitu cha pili, barabara hii ameshapatikana mkandarasi wa kujenga kilomita 41 kutoka huu upande wa Kibada kwenda Mwasonga kwenda mpaka Kimbiji. Barabara hii ya kilomita 41 mkandarasi wake ambaye amekwishapatikana na tayari mkataba umesainiwa, ataanza muda sio mrefu kuanza kuleta mitambo ya kuanza ujenzi wa barabara hii. Barabara hii itajengwa kwa si chini ya bilioni 93, si chini ya bilioni 93. Maanake ni pesa nyingi za Watanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la pili la kulielewa, mwaka huu ilikwisha tabiriwa kwamba mvua zitakuwa juu ya kiwango cha kawaida. Nyie kama ni mashahidi, mvua zilianza kunyesha karibu mwezi wa 9, uongo kweli? Lakini kwa mara ya kwanza tunaona Dar es Salaam mvua hazijawahi kukata tangu mwezi wa 9 mpaka sasa. Na wapo waliokwisha kufa ambao wamekufa kwa bahati mbaya, na wapo waliokufa kwa kukusudia, kwa kuambiwa haya ni maji marefu, lakini wanaingia kwa sababu wanadhani maisha yana mzaha. Hoja yangu ya mwisho, ndugu zangu wana Kibada, hoja yangu ya mwisho ni kwamba barabara hizi kwenye hii mvua zitaharibika nyingi sana, lakini mimi kama kiongozi mkuu wa mkoa na wenzangu tulioambatana nao tutajitahidi kuhakikisha maisha ya mwanadamu yanalindwa. Hilo ndio jambo la msingi. Barabara inatengenezeka. Leo tumeleta greda linatengeneza barabara, lakini mwanadamu angelikuwa amesombwa, tunamtengenezaje? Tayari ni hasara kwa familia, ni hasara kwa taifa, ni hasara kwa watu wote. Ndio maana mimi sio mwanasiasa wa siasa chafu chafu. Nikisema ondoka kwenye mabonde, ondoka kwenye mabonde. Jana nimesema hapa, wapo watu watakao niuliza, sasa mkuu wa mkoa, tukiondoka kwenye mabonde leo tutalala wapi? Jibu ni dogo tu. Kama kwenye maji unadhani unaweza kulala, lala. Lakini kikukuta utatandikwa bakora na utaondoka, kwa sababu siwezi kuacha ufe na sisi viongozi tupo. Nikikwambia ondoka kwenye maji leo, maana yake nyumba inajengwa, barabara inatengenezwa, lakini uhai huwezi kujenga tena. Barabara unaweza ukajenga, unaweza ukakarabati, lakini mwili ukivunjika miguu ukaenda hospitali, familia yako itataabika muda wote na mambo yote yatakuwa ndio hivyo. Hivi asubuhi tumepokea taarifa, kuna kijana mmoja naye aliambiwa mahali usivuke, yeye akasema hapa mimi najua kuogelea, amesombwa, na hivi tunavyozungumza wanamtafuta alikopelekwa na maji ili tuone atapatikana yeye au utapatikana mwili wake. Sasa msijaribu kuleta mizaha kwenye maji. Serikali iko pamoja na nyie, Mheshimiwa Rais yuko pamoja na nyie, na hapa nimekuja na katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam anaitwa Dr. Toba Nguvila. Nimekuja na RTO kwa mwakilisha ZPC, kwa maana yule polisi wa kanda yule Muliro. Tumekuja na watu wa majeshi, tumekuja na watu wa fire, tumekuja na watu wa TAKUKURU, wote wako hapa ili kuhakikisha kwamba barabara hii inakwenda vizuri. Mimi jana mliokuwepo hapa, nimetoka hapa saa 11. Nimeenda kule kwenye mtambo wa mawe, tulivyonasa huko ikabidi asubuhi tuanze kushughulika. Lengo ni kwamba Mheshimiwa Rais wetu anataka mambo yawe mazuri. Wenzetu wamepasema, mimi napafahamu. Na kule kuna kile kiwanda cha Lake, kile kiwanda kinachozalisha simenti ya nyati, wanataabika sana nao. Lakini mjue kwamba hii ni njia moja katika njia karibu 1000 za Dar es Salaam ambazo zimeathirika na mvua nyingi. Hata leo hii, hata hii barabara ya lami ukipita ukiangalia ni kama barabara ya vumbi, kwa sababu ni makorongo kwenye barabara ya lami. Kwa hiyo mvua zikikatika, hii barabara nayo tunaianua hii ili tuweze kutengeneza vizuri, ambayo itatosha kuhimili mizigo inayotoka kwenye viwanda huko. Kwa hiyo hapa barabara hapa pamekatika, hapo mbele pamekatika, sisi tuko hai. Huwezi ukajua, unaweza ukashangaa mvua nyingi zikinyesha, hata mimi mtengenezaji nikasombwa. Kwa hiyo kikubwa muelewe tu Kwamba barabara hizi kwa mvua hizi zitaendelea kuathirika sana tu. Hata leo unaona tunatengeneza mawe hapa, lakini ikinyesha mvua kubwa hata hili jiwe linaweza likasombwa. Tumuombe Mungu aendelee kuliweka taifa letu kwenye uhimilivu wake, ili hizi zote ambazo zimepata madhara tuweze kuzitengeneza. Ukienda huko Kinzudi nao wanataabika. Ukienda upande wa Bonyokwa nao wanataabika. Ukienda pale Banana, Kitunda, kwenda mpaka Mwanagati, Majoe, Kivule nao wanataabika. Kwa hiyo tukitoka hapa tutakwenda tena huko. Lakini kote ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba wakandarasi wanakuja kufanya kazi ili angalau muweze kupita vizuri. Ila mvua
Kwenye hii wilaya yetu ya Kigamboni kuna jumla ya barabara 91 ambazo zimeathirika, lakini barabara ambazo zimeathirika sana kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezieleza ni hizo tatu. Katika hizo tatu kuna barabara hii ya Dege Mbutu ambako kuna chimbwa material ya kufanyia kazi, nayo imejaa maji, ambapo kwa maelekezo ambayo tumekwisha kuelekezwa na mkuu wa mkoa na rasi tayari tumeagiza wakandarasi wanaleta mashine kwa ajili ya kuanza kupunguza maji ili tuweze kupata na wasaa wa kujaza mawe na kupanga kifusi na pale jua itakapopungua. Lakini kwa saizi kwa mvua zinavyoendelea tutaanza kupanga mawe kufanya hizo njia ziweze kuendelea kupitika tu, ikiwemo hii njia ya Vumilia Ukaoni na Vumilia Tasaf na kuelekea maeneo ya Malimbika. Kwa hivyo hizo barabara zote tutazifanyia kazi kwa haraka usiku na mchana kwa kadiri ambavyo tumekwisha kuelekezwa na tumekwisha kujipanga, tutafanya hivyo. Maji yamejaa. Maji kule yamejaa kwa maeneo mengine kwa sababu kuna watu wametumia mitaro kama jalala, wameziba ile mitaro. Kwa hiyo tunaomba jamii tushirikiane kuhakikisha kwamba hatutumii mitaro kama jalala ili kusababisha maji yatembee kwenye njia zake, yasitembee kwenye yasisambae kwenye barabara. Mvua bado zinaendelea kunyesha, kwa hiyo watu tuhakikishe kwamba tunaacha mitaro ile kuwa wazi. Lakini sisi kwa tunakaribisha watu kutupa taarifa mbalimbali ili tukusanye taarifa, na pale mahala ambapo pamekatika na mawasiliano hayapitiki kabisa, tumekwisha kuagizwa na tuko tayari kwenda kuhakikisha kwamba mawasiliano yale yanarudi, ikiwemo njia ya Pugu Majoe Mbondole, kuna mahala kumekatika kabisa. Sasa hivi tumeshaagiza mitambo na matipa zaidi ya 10 yanapeleka material eneo lile pale. Tunaendelea kuangalia na kuziba ili ile njia ifunguke na shughuli za usafiri na usafirishaji zisikwame. Kwa hiyo tunatoa rai kwa maeneo mengine yote kwenye wilaya zetu zote tano, kwa maana kama kuna mahala kumeziba tupeane taarifa ya mapema, lakini na sisi tuko huko kuhakikisha kwamba maeneo hayo yote hayazibiki. Tumekwisha kuelekezwa na tutahakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anakwama mahala kwa pale ambapo tunaweza kupafanya. Tuna wakandarasi ambao tayari kwa ajili ya kufanya huo uzibaji. Ni vile tu kwa maana hizi siku tatu mfululizo mvua zimenyesha. Kwa hiyo kila unapoweka kifusi sasa hivi nani au ile sialala sasa hivi mvua inakuwepo na magari yanapita, kwa hiyo yanaondoa. Kwa hiyo niombe tu tupate subira nani kidogo, mvua ikitulia kidogo tumekaa standby. Mvua ikitulia tu kidogo tunaweza kufanya hiyo nani na kuziba hayo mashimo kwa mara moja. Tuna wakandarasi moja kwa moja tunao sasa hivi. Kwa hiyo tunasubiri tu mvua ipungue kidogo tutaziba. Yako maeneo kama barabara ya Rose Garden tunaziba, lakini na mvua inanyesha inaondoa. Barabara ya Haile Selassie nayo tunaziba, mvua inanyesha inaondoa. Lakini kwenye maeneo yale ambayo yana shida kubwa tunaweka zege sasa hivi, lakini baadaye mvua ikipungua tutakuja tutengeneze. Kwa hiyo tumejipanga na wakandarasi wapo site kuhakikisha kwamba tunaondoa matatizo hayo. Asante sana.
Ya kuona maafa makubwa ya barabara ambayo yamejitokeza katika wilaya yetu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla sijakukaribisha ili uweze kujionea miundombinu mbalimbali kwa namna ambavyo imeharibika kutokana na hali ya mvua, sisi manispaa ya Kigamboni ama wilaya ya Kigamboni tuna uhaba mkubwa wa barabara. Hilo ni jambo ambalo halifichiki, lakini tunatambua jitihada za wataalamu wetu na serikali ambazo zinaendelea kuchukuliwa kuhakikisha kwamba tunaweza kukava hii miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Kigamboni tuna barabara nyingi sana ambazo zinahitaji marekebisho ya uharaka. Lakini kwa uchache ningeweza kuomba marekebisho ambayo yafanyike kwa uharaka ni barabara ya Kibada Mwasonga ambayo jana imeleta taharuki kubwa ambayo na wewe umeweza kufika usiku wa manane pale ukaweza ukajionea. Lakini kuna barabara nyingine ya Kimbiji Buyuni, ni barabara pia ambayo inaunganisha wananchi wengi sana wa Kigamboni, na ukitegemea kule kuna viwanda vingi sana ambavyo magari yanaenda kule kuchukua bidhaa na kurudi mjini. Lakini vile vile kuna barabara ya Mbutu. Kule barabara ya Mbutu kuna machimbo.
Na machimbo yale yanatumika katika maeneo mengi sana, ukiachia mbali Kigamboni mpaka na wilaya jirani za Kigamboni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa uchache hizo ni barabara ambazo zinatakiwa kupewa jicho la tatu na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba zinaweza kupitika ama kurudishwa katika hali yake ya mwanzo. Lakini vile vile kuna hizi barabara ambazo zinakuwa za kuingia kwenye maeneo ya watu binafsi kama barabara hii ambayo tuko hapa ya Malimbika Tasaf. Kama hizi ziko nyingi sana na zenyewe zinahitaji uharaka wa kurekebishika. Kwa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana na tuko tayari.
Naitwa ndugu Stefano Warioba, ndio diwani wa kata hii ya Somangila, lakini pia naibu meya wa halmashauri yetu ya Kigamboni. Kwanza kabisa mimi nashukuru sana kwa timu nzima ikiongozwa na mkuu wetu wa mkoa, lakini pia meneja wetu wa TARURA ngazi ya mkoa, lakini pia viongozi wote wa TARURA ngazi ya wilaya, Mheshimiwa DC tunaye hapa, viongozi wote na wataalamu wote tupo pamoja katika kutembelea barabara ambazo kwa kweli zimeharibika sana katika wilaya yetu ya Kigamboni, lakini hususan Somangila. Kama mnavyoona barabara sasa hivi kwa kweli haya ni majanga makubwa sana, lakini sisi tunafarijika wanapokuja viongozi wetu wakuu namna hii kusikiliza kilio chetu. Tunajua sasa, na tayari kiongozi wa TARURA ngazi ya mkoa ameshatoa maelekezo au maelezo. Sisi tupo kuhakikisha kwamba utatuzi wa hizi barabara zetu unapatikana haraka sana iwezekanavyo. Asante sana.